Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji wangu watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza, kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa baad. Vipenzi vyangu, wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, uhiikum bitahiyati lislam, na wamkuwa kwa mkuzi la Uislamu, amkuzi lenye salama, lenye amani na vile vile lenye utulivu popote muliko ulimwenguni. Inshallah, karibuni tena leo katika kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle. Karibuni kama kanuni yetu, na itakuwa ni dasturi, mwisho wa kipindi ikiwa bado dakika 5 kabla kumaliza kipindi chetu cha leo. Kama jana tuliuliza swali jana, swali liliuliza rohani gani msaidizi wa mfalme Kaimu? Au tuliuliza hivi, rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 4 ni Mlakule. Sore sore sana. Jana tuliuliza hivi, rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2 ni Kihema. Kihema. Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Tukasema mwenye kulipata swali hili wa kwanza atakayeniandikia jawabu yake kwa WhatsApp na akaniandikia jina lake kamili na yuko wapi, namba yake ya simu, atapata zawadi ya M-Pesa ya 500. Zawadi ya M-Pesa, pesa cash ya 500 M-Pesa. Tukauliza hili swali kwa dakika 5 baada ya kipindi kuwa bado dakika 5 kimalizike, lakini hakuna lipata jawabu yake. Kumaanisha watu wasikiza kipindi lakini hawastadi. Kwa hivyo tunataka watu wastadi. Uingie kwa YouTube uandike Mzimle Kaimu Idarus, ikuletee darasa zote uzistadi. Kukiulizwa swali katika swali linaloulizwa huwa linatoka kwenye yale madarasa. Swali utakalokuuliza linatoka kwenye zile darsa ambazo za YouTube za Sauti ya Mzimle. Kwa hivyo ukiwa utasikiza sana zile darsa, swali likiulizwa utalijua na utalijibu na utapata zawadi ya M-Pesa ya shilingi 500 kila siku ya kipindi. Kila siku ya kipindi kuna swali jingine twauliza tofauti na lile la jana. Jana tuliuliza swali hilo, rohani msaidizi wa mfalme Kaimu duniani namba 2 yuaitwa Kihema, eh? Lakini je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani kwa mujibu wa kipindi kiliposomesha? Watu wote wakashindwa kujibu swali hilo. Jawabu ilikuwa yuaitwa Kauka wa Mwambasa. Kauka wa Mwambasa. Kauka wa Mwambasa. Hiyo ndio ilikuwa jawabu. Kwa hivyo watu wengi walikosa na wengine wakaandika jina langu mimi haswa. Na leo mwisho wa kipindi inshallah tutauliza swali la leo pia. Leo mwisho wa kipindi pia tutauliza swali la leo jengine. Kila siku swali ni jengine. Kwa hivyo nataka usikize darasa vizuri, elimu hii na vile vile uhifadhi yale yasemwayo kwa faida ya zawadi hii iliyowekwa ya M-Pesa 500 kila siku kwenye kipindi. Kwa hivyo vipenzi vyangu na wasikilizaji wangu wa sauti hii ya Mzimle, somo la leo lasema Rohani aitwaye Vundagala, Vunda Gala, Gala. Rohani aitwaye Vundagala. Rohani aitwaye Vundagala, Vundagala. Rohani aitwaye Vunda Gala, Gala. Rohani huyu ni rohani namba 12 msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani. Rohani namba 12 msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani. Na rohani huyu jina lake haswa yuaitwa Galala, yuaitwa Galalala. Jina lake haswa yuaitwa Galalala Garasani. Galalala Garasani, Galalala Garasani. Yaani Vundagala, watu wamjua hivyo duniani kwa jina la Vundagala, lakini jina lake haswa yuaitwa Galalala, Galalala Garasani, Garasani, Garasani. Na huyu rohani huyu ni mlinzi na msimamizi wa ngome ya Ras ya Mzimle namba 12 duniani. Ras inayoitwa Ras Likoni. Ras Likoni yasimamiwa na rohani anaitwa Vundagala. Ras Likoni yasimamiwa na rohani anaitwa Vundagala. Ras Likoni, Ras Likoni. Huyu ni rohani namba 12 mwenye kulinda ras namba 12 ya Mzimle inayoitwa Ras Likoni. Mashallah, mashallah, mashallah. Na rohani huyu Vundagala ni mlinzi wa Mfalme Kaimu anailinda chetezo chake cha Kilingeni na cha Kipangani. Mfalme Kaimu duniani ana chetezo ambacho ni cha maajabu, na chetezo chenyewe kimetengezwa na majini wenyewe, hakikutengezwa na binadamu. Katika historia yake kilikusanywa mitanga, katika historia yake kilikusanywa udongo wa nchi tukufu, nchi zile tukufu tukufu zenye tarehe za kimitume za manabii. Shaelewa historia za mitume za watu wema waliopita sehemu zao, kukachukuliwa ile mitanga yao ikatanganywa na udongo wa kutengezea chetezo, kisha udongo ule ukachorewa maandishi ya talasimu za ijaba, kabuli na vile vile za taufik. Kwa chetezo hichi mtu akitia ubani, basi ubani ule si kama kutiwa kwenye chetezo chingine chochote kilichotengenezwa na binadamu kwa njia ya udongo tu, la. Ule udongo uliokusanywa katika zile nchi tukufu ulifinyangwa ukafanywa kama mfano wa waweza andikiwa maandishi au kuchorewa kitu, kisha ukaandikiwa maandishi ya msahafu, msahafu mzima kuanzia sura ya mwanzo mpaka ya mwisho. Kisha baadaye kule mwisho kukaekwa talasimu za ijaba za marohani pamoja na zile dua za kabuli. Kisha ule udongo ukatanganywa ukafinyangwa ukaregeshwa tena dongo, baada ushaandikwa msahafu mzima na hayo talasimu za kuvuta ijaba, kabuli na kuvuta mambo ya kheri, zikatanganywa tena likawa dongo, baada lishatengezewa msahafu mzima pamoja na vile vile kitabu cha Mungu hicho pamoja na maneno yale ya kuvuta mafanikio ya mtu pamoja na haja zake na nia zake. Kwa hivyo ulipofinyangwa tena ndio sasa ukatanganywa, alafu sasa ukatengezewa chetezo. Sasa chetezo hichi ni historical, ni world historical chetezo kilichotengezwa na majini wenyewe, kilichofata mfumo si wa kibinadamu na kilichoandikwa maandishi ya msahafu mzima wa Qur'ani pamoja na maelezo ya marohani pamoja na dua za kutaka ijaba na kabuli na taufiki ya Mungu. Chetezo maarufu sana duniani ambacho historia yake iko imehifadhiwa katika national museums zote za dunia zenye tarehe za mambo haya ya kimarohani na mambo ya kale. Chetezo hichi japokuwa watu wakiandikia historia lakini hawanacho. Hakuna mwenye nacho isipokuwa mimi, kwa sababu nimekirithi kutoka kwa babu zangu wote 14. Tumerithiana mpaka kufikia mimi mjukuu wa 14 kupewa chetezo hichi kama kazi, kuambiwa tukiondoka leo basi wewe utakimiliki na utakihifadhi, utakilinda. Nakumbuka wakati mmoja nilijiwa na wazungu kutoka nchi za Ulaya wakiniambia kuwa wameniomba kuwa wao kiwa mimi nachelea au naogopa vitu vyangu vya kihistoria vya wazee viwekwe katika hizi national museums za serikali, basi wao wataomba permit kwa government wafungue private national museums ya mambo ya kimarohani, kisha mimi niwaidhinishe niwape hivi vitu waviweke mahala ambapo vitakuwa safe, vitakuwa na ulinzi ambao ni wangu mimi na wao. Kama naogopea serikali pengine itavivuruga au itavitumia. Basi wakanililia na kuniomba kuwa tufanye hilo jambo, na sikuwakubalia kwa sababu sikuwa na mwelekeo kutoka kwa wazee kuwa ikiwa watakuja wazungu wape serikali wanyime. Kwa hivyo ilibidi nikihifadhi hichi chetezo. Chetezo chenyewe ukitia ubani, ukitia udi, ukitia uvumba, mbali na udi wenyewe kitatoa na harufu ya ule uasili wake pamoja na kuwa kitachomeka katika udongo wake, ili kuwe kuna maneno ambao ni mengine yanayotoka kwenye chetezo na ubani wake kwenye ule moshi unakuja juu, uwe una maandishi, uwe una maneno ya manuilio ya mtu kumtakia kabuli na kumtakia haja zake ziwe, na vile vile mafanikio ya kufanikiwa. Chetezo hichi ni very magic. Chetezo chenyewe sina budi kuwaonyesha kwa siku ya leo, japokuwa vitu hivi havifai kuonyeshwa, sije vikaibiwa. Hichi ndio chetezo chenyewe. Chetezo hichi mkionacho hapa kina historia ya dunia, kimebeba historical world ya marohani duniani. Chetezo hichi kimetiwa maubani na watu wengi wakubwa duniani, mawalii, masharifu, viongozi wa siasa, viongozi wa dini, mpaka wale watu ambao ni ma queen duniani, ma king na ma queen duniani. Na utaona mtu atoka nchi ya mbali duniani anaambia nataka kichetezo cha Mfalme Kaimu ndio nitie ubani au uvumba au udi niombe Mungu. Hata kichetezo cha kikawaida au chengine. Akwambia mimi nataka kile chetezo cha Mfalme Kaimu. Watu wengi kimewapa kabuli, wakitia ubani wao hapa, uvumba wao, udi wake, omba Mungu mambo yao yawa. Sasa wakitaka wakija hapa kwa badala unitilishe ubani kwenye chetezo chengine chochote, na kuomba nitilishe kwenye chetezo cha Mfalme Kaimu. Hichi ndio chetezo cha Mzimle. Chetezo anapopanda kitwani kwangu Mfalme Kaimu huwa ubani wake, udi wake na vile vile ambari zake zatiwa hapa. Hichi ndio chetezo cha Mfalme Kaimu, hakitumiwi na rohani yoyote duniani wala hakitumiwi na mtu yoyote bila idhini yake. Ukiwa umebahatika, umepata kabuli, umepata nafasi, utaidhinishwa na Mfalme Kaimu kwa kuwa nkupenda, pengine wewe kipenzi wa Mzimle au kipenzi chake, basi atakuruhusu utiliwe moto kwenye chetezo hichi. Mabukhuri yako unuilie, uombe Mungu ukiwa kwenye chetezo hichi. Kina kabuli sana, mashallah. Kina kabuli, sitaki kueleza tarehe yake na jinsi kilivyoweka watu kwenye mambo na utawala, sitaki, kwa sababu si wakati wa mada hiyo, si wakati wa somo hilo. Somo la leo ni kukiona chetezo, kukijua chetezo chenyewe na vile vile kumjua rohani anayekisimamia chetezo hichi na vile vile kusoma sheria zake. Kina historia kubwa duniani. Naam. Sasa chetezo hichi kiko chini ya msaidizi wa Mfalme Kaimu rohani anayeitwa Vundagala. Chetezo chenyewe kina sheria zake. Sheria ya kwanza, sharti la kwanza, usikiguse ukiwa una janaba au hedhi. Usikiguse chetezo hichi, yani usitie ubani wala udi wala uvumba ukanuilia Mungu mambo yako ikiwa uko kwenye damu ya janaba, ukiwa uko kwenye josho la janaba au uko kwenye damu ya hedhi. Ushaelewa? Josho la janaba ni ile unalala na mwanamke na hujaoga. Hedhi ni ile mwanamke kuingia katika siku zake za mwezi na hajatahirika akakigusa, yani akakitulia, akakitilia ubani au uvumba au udi kuombea Mungu. Hichi chetezo ni tahara, kimeandikwa aya za Qur'ani msahafu mzima, kimewekwa talasimu za Burujil Anami pamoja na Mafatihul Khairi.
Kimevuta talasimu zote za taufik, kabuli na ijaba. Hufai chetezo hichi wewe kukitia mkono ambao mwili wake si msafi. Utoka kulala na mwanamke hujaoga, uko kwenye damu yako ya hedhi hujamaliza, ukaosha, ukajiosha, basi usikitilie manuilio. Ukitakiwa ukija uwe msafi na utie ukiwa msafi wewe mwenyewe, shaelewa? Ndio iwe hivyo. Sasa kama kwa bahati mbaya au kwa bahati ya kusudi, kimakusudi kusudi, chetezo hichi ulikitilia bukhuri lolote, na wewe huko katika hali nzuri hizi mbili, janaba au hedhi, utatozwa ada ya kisheria, yani utatoa fine ambayo nitazitaja faini tatu zake hapa. Utatozwa fine. Namba mbili, sheria au sharti ya kichetezo hichi ni usikiguse bila idhini ya mfalme kaimu au rohani msaidizi wake. Huwezi kuja hapa ukamwambia mtu yote nipe kile chetezo cha mfalme kaimu, kisha ukakitilia mabukhuri na rohani mfalme hajui, wasaidizi wake marohani hawajui, pengine upo na mtu ambaye msaidizi hapa mahali au mke wa mwalimu au nani, mtoto wa mwalimu. Hufai kukigusa bila idhini ya mfalme kaimu, yani kutia mabukhuri aina yoyote kuomba Mungu, na vile vile hufai kukigusa bila idhini ya rohani msaidizi muhusika ambaye ni Vundagala. Utaelewa eh? Sasa iwapo utafanya hivyo basi utashurutishwa kuweka ada mkobani za kisheria za kufanya kosa hilo. Ada namba moja utaweka 4,500, 4,500 pesa ya Kenya mkobani kuomba radhi. Ada ya pili utaweka majogoo watatu, wa kuombea msamaha waliopevuka, si wachanga. Na ada ya tatu utaweka uvumba mwekundu safi namba 1, uvumba mwekundu safi namba 1 ambao ni nusu kilo, hiyo ni shilingi 2,000 kamili ya uvumba huo. Kwa hivyo hii ndio sheria ambayo mtu akiwa atavunda hukumu ya sheria au sharti la chetezo cha mfalme kaimu, ada yake atatozwa ni hiyo. Hiyo ndo ada yake. Chetezo chenye ulinzi wa marohani duniani na kilichotengenezwa na majini wenyewe, si kibinadamu. Chetezo chenye karne nyingi za dunia, kimelindwa na babu yangu wa kwanza, alielelewa na majini akiwa na miaka 5 mpaka 25, akaletwa kwao, ankilinda vizuri, kilindwa na babu yangu wa pili, Mwalimu Jamadari mwingine. Yani kimelindwa mpaka kufikia babu yangu Amiri Jamadar Amir bin Kail, Mwalimu Amir, pia naye akakilinda kwa hadhi zote na heshima zote na siri zote mpaka akanikabidhi mimi ambaye ndiye mjukuu wake niliyechukua kazi kutoka kwake, akanambia kihifadhi hichi kama nilivyokihifadhi mimi na wazee wangu. Usijaribu kukiuza au kumpa mtu au kufanya nini biashara. Alhamdulillah rabbil alamin, nakilinda na nalinda vitu vingi vya marohani, na vitu vikubwa vikubwa duniani, na vitu vya thamani thamani vya wazee. Sishikwi tamaa wala sina haja ya kusema nataka utajiri wa haraka. Nalinda hazina zao mpaka na mimi nitakapozikabidhi kwa anayehusika baada yangu, tena takuwa sina lawama. Walhukmu lillah, mengine tena tabakia ya Mungu. Naam. Somo letu la leo vile vile latupeleka katika ilmu, vile vile latupeleka katika ilmu kuwa kuna mambo rohani apaswa kufanyiwa. Kuna mambo rohani apaswa kufanyiwa wakati anapowekwa kitini. Wakati anapowekwa kitini. Na najua mimi kuna marohani wa watu wengi hawajawekwa kitini. Shaelewa? Wamewekwa kwenye chair. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, natahadharisha ulimwengu na walimwengu wenye marohani, watu wenye marohani.
Wengi katika marohani mwawaweka kwenye chea kama wasemavyo wazungu, au kwenye kurusiyu wasemavyo Waarabu, hamwaeki kitini kama inavyopaswa katika dasturi ya heshima ya rohani. Rohani wako afaa kwe kitini, na nikizungumza masala ya rohani wako kuwekwa kitini, ni rohani wako kupewa mamlaka ya utambulisho rasmi wa kuwa na nini enzi yake katika sehemu unayokaa wewe, yani katika nyumba yako au katika chumba chako. Hawa marohani watakiwa wawe na kiti maalum, kisiwe kiti kama kiti kwa sababu ni mbao au ngozi, bali kiwe ni kiti cha sheria zitakazofanywa zikamilishwe, zile sheria zikamilike, ndo rohani awe ni rohani kweli, amepewa nini kiti, amewekwa kitini. Shaelewa? Siku kuchukuliwa mtu akabebwa akainuliwa akaekwa juu ya kiti akakelishwa. Hiyo ito ubela ubela, yani abebwe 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 aekwe aekwe, mkaeka kiungo au mkaeka kiumbe. Wanaoekwa vitini ni watu, si marohani. Ili awe rohani ndo aliyekwa kitini, ni wakati rohani mwenyewe akija mwilini kufanywe mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, kiti hicho kitakachoekwa rohani akalie akiwa kitwani kwako kisiwe ni kiti cha kuazima, sawa? Kisiwe ni kiti cha kupewa. Wajua wewe kiti cha kuazima au cha kupewa, kesho mwenyewe atakitaka, wajua. Sasa rohani utamregesha tena wapi? Kama si kwenye jamvi, utamregesha kwenye nini? Kwenye kochi au chea, kiti cha kukelea cha watu cha kawaida, au utambwaga mtangani haswa akae kwenye floor. Maanake kile kiti cha watu kishatwaliwa. Kwa hivyo rohani hapewi kiti cha kuazima. Rohani atengezewa kiti chake na kiti wake, kiti chake na kiti wake, tena kiwe ni chake yeye. Rohani wako unkitengeza si kwa niaba yako wewe, si kwa kujitengezea wewe, la, unamtengezea rohani wako, kwa sababu ukikitengeza kwa ajili yako wewe utakitumia pia wakati wapika jikoni, utakitumia pia wakati wazungumza na mgeni ukumbini, utakitumia pia ikiwa wenda wapi, wenda harusini, ukichoka watu kuteza, wewe utakiweka ukelie. Hicho kiti cha rohani, kiti ambacho chatumika na kila aina ya sababu. Kiti cha rohani kitakuwa cha rohani, hakikeliwi na binadamu. Hata yeye mwenye rohani ambaye ni kiti wake rohani, huyu mtu alikinunua akamtengenezea rohani wake, pia hakikelii akiwa yeye, hakikelii. Kina mahala chawekwa juu kwenye nyumba, utengezwa ubao, katengezwa ukuta au bao au nini, mahala pa juu kikawa chawekwa juu, chakaa juu, hakishuki chini. Kikishuka ni mwenyekiti ankuja yuakitaka kiti chake, ishaelewa? Na ndio maana akikikilia yeye huwa akiiti tena kiti. Kiti chochote kilichokiliwa na rohani usikite tena kiti, si kiti, imekuwa sasa ni ngao. Kiti cha rohani jina lake haswa chaitwa ngao, hakiitwi kiti. Wakati rohani ankelia sasa yuko kitwani kwa mtu, ukiulizwa ankelia mahala gani, sema ankalia ngao yake, usiseme ankelia kiti chake. Ukikitaja kwa kiti bado ni mtu, bado ni cha mtu, na bado chaweza tumika katika shughuli zozote, ikawa hapana heshima tena, isipokuwa kuwa na heshima ya rohani kutumia kiti chake ni kuwa kile kiti atakitumia yeye akiwa kitwani, akiondoka akishuka kwenye kitwa cha yule mtu, basi kiti kile chachukuliwa, chafukizwa, alafu charegeshwa juu mahala kinapokaa ambacho hakikeliwi tena na mtu yoyote, hala hakiguswi wala hakidharauliwi. Waweza ukakuta saa nyingine chadharauliwa, kintukuliwa, kinawekewa nguo chafu juu, mwenye kufua zile nguo zake chafu ambazo hazijafuliwa anziweka juu hicho kiti ili atoe moja moja pale akita kwenye beseni akifua. Sasa kimekuwa nini? Kiti kile chenye kubeba jala taka, kiti chenye kukosoa heshima, kikakeliwa na mtoto mdogo pengine Akakifanyia kukitezea tezea kama mfano wa bembea, na pengine vile vile akakikojolea, hayuko tahara saa nyingine mtoto na mambo kama hayo. Sasa kiti cha rohani chataka kiheshimiwe, kisiguswe na mtu yoyote kwa sababu yoyote, hata yoyote ndani ya nyumba. Kile kiti chatakiwa kiguswe na yeye mwenye rohani au mwanamaji wake. Katika nyumba lazima kuwe na mwanamaji, kuwe na mwanamaji wa yule mwenye rohani, yaani kuwe na mwanafunzi ambaye sheria za rohani wako huyo azijua. Kwa hivyo atajua namna ya kumpa vitu vyake yule rohani wako akipanda, pia atajua namna ya kumpa mwelekeo na kukanya watu mambo ambayo hayapaswi, hayatakiwi na yatamuudhi yule rohani. Pia ni msaada kwako, akipanda kitwani kwako wewe huwezi enda wewe mwenyewe kwa mikono yako ukakiangua kile kiti, yeye atakuangulia na atakifukiza, kisha atakiweka ukelie akae rohani wako. Haya mambo watu wasioyajua. Leo mambo ya marohani ndani ya majumba yamekuwa vurugu, vuruguza, tabanga tabangiza, hole holela. Hati mtu akwambia ana rohani, lakini kiti chake yuakelie yuapikia nini mtuzi wa nyama jikoni. Yeye kiti cha rohani wawezaje kukifanya kiti cha kitchen? Kitchen party, wakipeleka kitchen party au wakipeleka wapi? Wakipeleka holini, mahali penye stori za watu wengi za paukwa pakawa. Kisha wakileta hati cha rohani kikelewa na rohani. Hicho si kiti cha rohani, hicho ni kiti cha kingi mtu. Hicho kiti hakina heshima yoyote maalum. Tuwaona nyanya zetu na mababu zetu, viti vyao vya marohani vilikuwa viti vyazarithiwa na mtoto au mjukuu, na kilikuwa na heshima tangu wazaliwa hao watoto mpaka wajukuu, hawajakigusa wala hawajakikosea adabu. Chalindwa, chaheshimiwa na vile vile chafanywa nini? Chasafishwa kiwe tahara. Maana yake akija yule rohani kitwani na yule mwenye rohani akiwa akikelia wakitia ubani au vumba au udi kuomba Mungu, ile hakuna kasoro ya uchafu wowote wenye kuzuia kabuli ya moyo, kabuli ya mdomo, wala kabuli ya nini mwili. Shaelewa? Kuna uchafu wa ulimi mdomoni, maneno machafu. Kuna uchafu wa roho, kuwaza na kufikiria mabaya na kuwatakia zako mabaya. Kuna uchafu wa mwili, sawa, kuna chooni ukojoa, hukujitia maji ukajitamba, umvaa nguo hivyo hivyo ntoka, mwili unjaa najisi. Unalala na mwanamke au mwanamke unalala na mwanamume, una janaba, hujaoga vizuri, wavaa nguo, watoka, nenda kelea kiti cha rohani. Tashikwa na wazimu ikiwa kiti hicho ni cha rohani kikweli. Lakini kama cha rohani kingi mtu, kama cha rohani wewe mwenyewe, kama cha rohani mtu, basi hakina neno. Kelia, kifanyie shughuli zote na useme cha rohani. Kitanganye mashughuli tele tele, hata msibani pia nenda nacho kakelie. Hicho kiti cha mwanachama sasa. Kiti cha siasa hicho. Chaweza pelekwa mahali kokote kwenye mkutano. Ukiwa na mkutano wa zamtaa kipeleke ukakelie. Ukiwa na mkutano wa family kapeleke ukikelie. Hakina heshima, hakina hadhi, hakina uwezo wa kimamlaka. Sasa utasemaje kiti cha rohani? Hicho kiti chako wewe, si cha rohani wako. Lakini kwa cha rohani wako, si kisiwe cha kuazima wala cha kupewa. Kisha kiwe na taratibu za kisheria za rohani, kiwe kitakuwa cha hifadhiwa vizuri, ushaelewa? Na kiwe chaitwa kwa jina lake, kikiwa rohani akikelia, si kiti chaitwa ngao, na kifukizwe wakati rohani atakapokelia, huwa chafukizwa wakati rohani atakapokikelia, huwa chafukizwa na chafukizwa na ubani. Na akiondoka, akiwa rohani ataka kuondoka, chafukizwa tena na udi. Alafu ndio chapelekwa wapi? Chaekwa sehemu ya juu, kisipoguswa na mtu wala kisipokelewa na mtu wala kutezewa na mtu. Hicho ndio kiti cha rohani wa kikweli kweli, ikiwa kweli ni hadhir rohani wako, na ikiwa kweli rohani wako ni mtendakazi, na ikiwa rohani wako akiombea watu mambo yao akabuli. Juzi napigiwa simu kutoka Pemba na kijana mmoja akaniambia, nimesikiza darasa zako Mfalme Kaimu, alhamdulillah, nikafanya yale yanayopaswa siku zote, sijui miaka yangu yote, na mimi ni mwalimu, wanaombea watu Mungu, lakini hakuna kabuli niipatayo, sifaniki faulu.
Lakini nakushukuru niliposikiza darasa zako za rohani nikafuata ile usemayo. Nilipofanya sasa, nilipokuwa watu waja nyumbani kwangu na waombea Mungu, siku ya pili ya tatu nasikia sifa zaja kwangu, naambiwa nimeombea watu mambo yamekuwa na wamefurahi, wameniletea zawadi ya pesa na zawadi zingine za kinyumbani. Basi sasa mimi nimekubali maneno yako Mfalme Kaimu, kumbe haya mambo yako active na yana faida kubwa, yaweza kumnufaisha mtu ikiwa kweli rohani ni kweli, si kama kingi mtu wa kujifanya. Nikamwambia endelea kuyasikiza hayo ninayosema, uyatendee kazi na utaona utatumikia watu duniani. Watu wengi watakuja kwako, watake haja zao ziwe, na wakuite mtabibu wa kikweli, wakuite mwalimu wa kikweli, wakuite mganga wa kikweli, na utaona sasa wafanya kazi, nyumba yako alhamdulillah yajaa wateja na vile wagonjwa, na vile vile itakuwa yakubaliwa kwa kazi yako. Mtu asema ukienda kwake lawa bwana, lawa lawa, nimemsaidia alhamdulillah kwa elimu hii. Sasa yuwafanya kazi ukijana, mashallah, sitakumtaja jina, yuanisikia sasa kwa sauti yangu ya Mzimbe, kwa sababu hapitwi na kipindi. Kipindi kimoja hakimpiti cha sauti ya Mzimbe. Kwa hivyo yuanisikia, yuajielewa yeye nani namtaja. Mashallah, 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 kijana wangu au bwana wewe, kwa kazi nzuri sasa ya kusikiza, kufanya na kufaidika. Hii ni faida kubwa kwako. Tunataka tuone faida kama hizi. Siku moja nyanyangu, simtaji jina, pia watoto wake wakahurika. Aliniita, alikuwa mtabibu sehemu ya Old Town Mombasa, sehemu inaitwa Old Town kule Mlango wa Papa. Yeye pia ni mtabibu mkubwa alikuwa. Akaniita akaniambia, mjukuu wangu, kwa nini mimi kifanya watu kazi haziwi, lakini nasikia sifa zako kila mahali duniani? Nasikia sifa zako kila mahali, we mambo yako watu wakija kwako ukiwafanyia mambo yao yawa. Wallahi nilimnyamazia yule bibi yangu nikamwambia, wallahi yawa kwa sababu ya mambo mawili. La kwanza, bibi yangu kila ninalolifanya laweza kuwa, na ikiwa halikuwa mwenye kufanyiwa hataki ilikuwa liwe. Kivipi? Anaambia. Nikamwambia kwa sababu ikiwa wewe nitakueleza mambo tufanye na utanitajia huna pesa, au utatoa pesa kwa roho mbaya, au utafanya khiana kisha ndo utoe, basi wewe mwenyewe ulikuwa ushavunja nia ya kheri. Kwa hivyo jambo lako hata tukilifanya litakuwa na uzito. Yatakiwa mtu awe mwepesi kwanza wa kutoa. Jambo la pili ambalo lanifanya mimi mambo yangu nikimfanyia mtu jambo lake lawa, bibi yangu, ni kuwa mimi na ilmu, na ilmu ile naitumia kama matendo yenyewe. Yaani sisomi ilmu za marohani kisha nkaziata nsizitekeleze. Nikijua sheria ya kiti yatakiwa cha rohani kiwe vipi, mimi nakifanyia zile sheria zake, masharti yake, na vile vile nalinda heshima ya kiti cha rohani. Kwa hivyo nitakapokuwa kweli namweka mtu kitini, nitamweka na rohani atakuwa kweli atakikelia kiti, si mtu. Na mambo mengine mfano kama hayo. Nikimwombea mtu kwa chano kabuli ya jambo fulani, mashallah yualipata, ni kwa sababu ya haya kwa mimi nayatendea kazi mambo. Siyafanyi ni gazeti nikayazungumza yakasomwa leo kesho likachomewa au likafungiwa mahamri. Maelezo ya marohani, kazi za marohani hazifanywi kama biashara, hazifanywi kama leo kesho hakuna. Ni uwe wewe mtabibu au wewe mwalimu au wewe mganga au wewe mtu mwenye rohani, ndio kanuni yako utakavyoishi, ndio tabia zako. Usibadilishe mara huku umo mara kesho haumo. Wamkuta mtu mwenye rohani hati Alhamisi hii anjifukiza, Alhamisi ijayo ansinywa kujifukiza, yani leo sijisikii. Kwa hivyo wewe utakuwa huna rohani, wewe una sijisikii. Kuna kiumbe chengine chaitwa sijisikii kwenye mwili wako, si rohani huyo. Mwangalie vizuri, inaweza kuwa ni shetani. Chaelewa mafuga maumi subiani bila kujijua, kisha masingizia marohani. Hakuna hata siku moja rohani atapata kitwani aseme nitaka damu ya mtu ninywe, au mimi nilikuja hapa natumwa kuua. Rohani haui. Hakuna rohani anayetumwa kuua mtu. Hati mtu ambalisha rohani jini kitwani, ati mimi natumwa kuja kutoa roho ya huyu mtu. Hakuna rohani atoe roho ya mtu. Wewe unasubiani jini mchafu.
Nitaka damu ninywe. Wewe unasubiani jini mchafu. Jiangalie, usisingizie na ukatanganya zuri na baya, watu wakawa hawaelewi, ukatukanisha marohani wa dunia nzima, watu wakawaita mashetani. Hii ni hatari. Mtu apandisha pepo, shetani wangu, shetani wangu. Hakuna shetani apandaye. Hakuna shetani apandaye. Huyo aliyepanda kitwani kama yuwazungumza rohani, si shetani. Na utaona ataka mambo gani mazuri. Bibi wewe wasema mimi ta ukikasirika mbele za watu wengine, watu wengine ukiwaudhi wakikasirika kwamba mimi kipandisha shetani wangu. Nani kwamba shetani hapanda? Shetani hapandi kitwani kwa mtu, hazungumzi. Kwa ushahidi wa aya ya Qur'an, shetani ya masu. Chelewa. Shetani kama inavyosema Qur'ani, ya masani ya shetani binusubi wa adhabu. Shetani wagusa mguso wa kukuata kwenye nini? Kwenye kilema, kwenye maradhi na kwenye nini? Hofu, uoga. Kisha yuwaondoka. Leo tutanganywa mambo hapa, hatumjui shetani yupi, rohani yupi. There is big difference. Kuna utofauti mkubwa baina ya rohani na shetani. Rohani kiumbe kema, kiumbe mwema, shetani kiumbe muovu. Sasa rohani ataitisha mazuri. Ankuja atakatende, atakahalua, ataka nyama ya kuchoma, ataka kitu tohara halali. Shetani atakuja, nitaka whisky, nitaka sijui kichwa cha mtu. Huyo shetani bwana. Sasa msifanye mambo mengine ya kujitia majini na hamna majini, ya kujipa marohani na hamna marohani. Ndio pale mwateleza, hamjui difference, hamjui tofauti ya rohani na shetani. Kisha wewe mwenyewe wajisifu mbele za watu, shetani wangu mimi akipanda kitwani utanijua. Shetani anayepanda si rohani. Hakikisha kwa apande kweli kwenye kichwa chako si rohani, kwa sababu rohani hapandi kwa mambo hayo machafu. Rohani yuwapanda kwa mambo masafi na mambo mazuri. Shetani hapandi mwilini, hapandi, hazungumzi pia. Shetani hazungumzi. Wewe ulikuwa ni wewe kama mtu wazungumza, lakini wajifanyisha umpandisha shetani, wajifanyisha umpandisha rohani. Sasa mwatuharibia kazi, mwatuharibia heshima, mwatuharibia vile vile viumbe vya Mungu vyema. Mwauondoa ulimwengu wao, mwaleta ulimwengu wa kutanganyana, ulimwengu wa kubabaisha, ulimwengu wa kutotakiwa na watu. Kwa neno langu la world warning, natahadharisha kila mwenye shetani asiseme ni rohani. Pili, shetani hapandi kitwani akazungumza. Shetani ni mguso wa madhara na adhabu. Qur'an imethibitisha hilo. Na vitendo viko mbali na aya ya Qur'an, vitendo viko usiku na asubuhi kwa watu wenye majini na marohani. Tahadharini isiwe pengine wewe hujielewi au wataka jambo si lako. Hii pia ileta matatizo ulimwenguni. Kila mtu ataka kuwa na rohani kwa kujifanya, si kwa kuitwa rohani wake akawa rohani kweli. Ndooni kwangu mimi MZIMLE. Ndooni kwangu mimi MZIMLE. Nendeni kwa walimu wenzangu wajuao kazi, pia watawaitisha marohani wa kikweli waje. Tunazo kazi. Twajua ndia saba za kumwita rohani, ndia saba za kumwita rohani wa kikweli mwilini kwako, akapanda kichwani kwako na akakaa ndani ya nyumba yako. Pia akawa mlinzi wa boma lako, akakulindia boma lako na familia yako. Leo ukiwa na jirani mchafu, jirani mwanga, jirani mchawi, jirani mwenye uadui, akifanya lake halikupati. Yuaregeshewa asubuhi na mapema jua tu likitoka. Yantuma usiku wa kiza, ataletewa asubuhi ya mwangaza amana yake. Haya mambo yako hadhir, haya mambo yako ni kitendo, ni action, not ni acting. Na yafanyika katika miji mingi ya watu na katika majumba mingi ya watu na katika vituo vingi vya watu, mmoja wapo ukiwa mimi. Sasa sitaki mimi matezo ya kuigiza katika marohani, sitaki matezo ya kuigiza kwa sababu matezo ya kuigiza mabaya sana. Vile vile kiwa rohani wako katika sheria ya kuwekwa kitini, ikiwa ni rohani kweli, lazima atimize ada za mkoba, atangulize ada za mkoba kwa mfalme Kaimu, aweke ada za mkoba kwa mfalme Kaimu, ambazo ada zenyewe huwa yualipa ada ya shilingi 7,000 ya mkoba, pesa ya Kenya 7,000 ada ya mkoba, ya kupewa mamlaka ya kuweza kuidhinishwa na mfalme Kaimu kwa ada hiyo ya kiganga, na vile vile kuratibishwa katika ile register ya marohani walio chini ya milki ya Mzimle wanaotambuliwa na kuitumikia dunia na vile vile wanaoitambuliwa kwa bendera ya Mzimle. Vile vile rohani ikiwa ni wa kweli, akiwa atakayekuwa kitini, sheria ya tatu huwa ni kupasishwa shughuli hiyo kwa kuadhiniwa pangani na majini. Yaani si tu awekwe akelie kiti, bali tunataka tusikie majini wamekubali shughuli yake kwa kuadhiniwa pangani. Yaani kutaruhusiwa kuadhiniwe katika lango la panga, shaelewa, taruhusiwa kupigwa adhana na yule mlinda lango la panga, yule rohani mkubwa anayelinda mlango wa pangani atatoa ruksa kuadhiniwe adhana ya dharura. Akiwa hayuko pale mlangoni huwa ametoa ruksa, akiweko huwa hakuna mtu anayesongelea kwa sababu aweza kudhurika. Kwa hivyo mpaka kuwe plain, kuwe hakuna kiumbe pale, kuwe rohani ameondoka, ametoa ruksa kwenye ule mlango wa panga kuadhiniwe. Naam. Pia kuwekwa kwa rohani kitini, sheria namba 4 ni mtu huyo awe ameoga na kutawadha udhu wa swala. Ameoga na kutawadha udhu wa swala, isiyo mtu afanywa shughuli ya kuwekwa kitini yeye rohani wake mwenye mchafu. Sheria namba 5, avae shuka mbili safi mpya. Avae shuka nyeupe mbili safi mpya zilizopindwa ambazo zina ustaarabu wa marohani. Sheria ya 6, afukizwe kwa udi safi na uvumba mwekundu. Sehemu zinazofukizwa mtu mwenye rohani, chetezo kidogo tu wa moto kikatiwa udi safi, akafukizwa usoni kwa udi safi na mikononi kwa udi safi. Sehemu zinazofukizwa na udi ni mikono. Sasa chetezo wekwa hapa kikawa cha bimrika moto, akaambiwa lete mkono wako wa kulia akaeka, kisha mkono wako wa kushoto akaeka juu, ule moshi ukampiga kwenye kitekele cha mkono, alafu akasafisha viganja vya mkono. Na uso pia akainamisha uso hivi, chetezo kawekwa chini ya uso wake, udi ukawa mpiga kwenye uso, afungue mdomo uwe wazi na macho yawe wazi, asifunge. Chelewa, asafishwe uso. Kisha baadaye chetezo kitatiwa uvumba, afukizwe sasa sehemu za miguu, sasa mguu wa kulia kisha mguu wa kushoto, kisha afukizwe mwili wake kwa mduara, yani chetezo kizungushwa mwili wake mara 7, kianze mbele kiende nyuma, kirudi mbele kiende nyuma, mara 7 mwili wake wote. Na huku mfukizaji wa chetezo hicho akisoma surati al-Qadr, afukiza azungusha chetezo huku akisoma mara 7 surati al-Qadr, kila mara moja isome surati al-Qadr. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Hivyo ndo namna anavyofukizwa mtu mwenye kuwekwa rohani wake kitini. Naam. Baada ya kufukizwa, kisha kifukizwe kiti cha rohani anachokalishwa. Sheria namba 7. Namba 8, akalishwe kitini rasmi huku kukiongolewa Kiarabu kisha Kipemba. Sheria namba 9, ashikwe sikio la kulia na mfalme Kaimu apewe wasia rohani wake na yeye. Sheria namba 10, kuadhiniwe adhana ya kilingeni, watu wakisikia wote na marohani walioko hapo. 11, kuongolewe na kuimbwe nyimbo za marohani za mtanganyo wa makabila yote. Sheria namba 12, jini ajiongoe yeye mwenyewe aimbe. Sheria namba 13, ngoma iinuliwe kwa kucheza watu ugoma, watu wainuke marohani wao wateze ngoma.
Namba 14, jini avishwe chombo chake cha mwilini rasmi, au kama hana jini anyushwe kombe, anywe kombe rasmi. Na sheria namba 15, jini aogeshwe vuo la majani 7 ya dawa ya marohani. Sheria namba 16, jini alalie kilinge kwa siku 3, asiondoke shughulini kwa siku 3, yule kiti rohani wake alalie kilinge. Na namba 17 ambayo sheria ya mwisho, azunguliwe siku 7 kwa suratil jini na barahatia zake. Yule kiti wa rohani azunguliwe siku 7 kwa suratil jini na barahatia zake. Haya mambo kidogo yataka wenye kuelewa, haya mambo yataka elimu, vipenzi vyangu, si mchezo. Na rohani si kiumbe waweza kuwa ni kiumbe cha kirongorongo au cha kufanyiwa dhihaka nyingi na watu. Sikiza hizo sheria namna zinavyofanywa. Ikiwa wajua fanya, ikiwa hujui mtafute ajue kufanya kufanyie. Kama hukupata nitafute mimi Mzimle au Mfalme Kaimu nikufanyie mambo yako uyaone tofauti, si kama unalo wala huna, unacho wala hukioni, na unawezeshwa upate ulitakalo. Bora kabisa katika kuwezeshwa kwa unaye rohani, rohani wako akupe kile ulitakalo, kile ulitakalo. Lakini utapewa vipi na wewe hujamshughulikia rohani? Hayo yote aliyosema pengine hata huyajui kamwe. Vipenzi vyangu, kwa kubakia dakika 5 za kumaliza kipindi chetu, tumerudi tena leo katika swali la leo. Atakayepata swali hili, akipata akinijibu jawabu sawa sawa, tutampa zawadi ya pesa kwa njia ya M-Pesa. Tutakutumia pesa kwa njia ya M-Pesa 500 ya Kenya, shilingi 500 ya Kenya ukijibu swali hili. Lakini hakikisha umenijibu kwa WhatsApp na vile vile umeandika jina lako kamili, namba yako ya simu na mahali unapokaa ukijibu swali hili. Swali la leo lasema, na dakika 5 zikiisha swali lenyewe dakika 5, zikiisha dakika 5 basi twa cancel swali, takuwa hakuna aliyejibu. Swali la leo lasema, ili upate hiyo shilingi 500 kwa M-Pesa zawadi, ukiwa utalijibu wewe wa kwanza kulijibu. Swali la leo lasema hivi: rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 4. Rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 4 ni Mlakule, ni Mlakule. Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Msikilizaji wangu na mtazamaji wa kipindi changu cha Sauti ya Mzimle, popote uliko duniani, jibu swali hilo kwa haraka kwa njia ya WhatsApp, utapata zawadi ya 500 kwa njia ya M-Pesa. Tutakutumia ikiwa wewe ni mshindi wa leo. Rohani msaidizi wa Mfalme Kaimu duniani namba 4 ni Mlakule. Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Naam, kipenzi changu wa sauti hii ya Mzimle, popote uliko duniani, ukijibu swali hili kwa njia ya WhatsApp, uandike jina lako kamili, namba yako ya simu na unapokaa wapi, tutakutumia zawadi ya M-Pesa ya 500. Swali lenyewe lauliza, rohani msaidizi wa mfalme kaimu duniani namba 4 ni nani? Rohani msaidizi wa mfalme kaimu duniani namba 4 ni Mlakule. Rohani msaidizi wa mfalme kaimu duniani namba 4 ni Mlakule. Je, swali lauliza, je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Ukijibu swali hilo una 500, tutakutumia kwa njia ya M-Pesa insha Allah. Kama wewe ulikuwa msikilizaji wa darasa na vipindi na kuvifuatilia na kuvihifadhi. Naam. Dakika zaenda, zimebakia dakika 3. Zimebakia dakika 3. Tumalize kipindi. Swali likijibiwa zawadi itakwenda kwa mshindi, na swali ikiwa halikujibiwa zawadi itarudi kwa kipindi. Itarudi kwenye kipindi. Rohani msaidizi wa mfalme kaimu duniani namba 4 ni Mlakule, kama tulivyosomeshwa ni Mlakule. Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Je, jina lake haswa la kuzaliwa aitwa nani? Dakika 3 imeenda. Rukia Abdallah kutoka Mwandoni amejibu, asema yuaitwa Warumehowe Rendile Wanje. Amekosa. Amesema yuaitwa Warumehowe Rendile Wanje. Rukia Abdallah kutoka Mwandoni Kisauni amekosa. Naam, bado dakika 1 kipindi kiishi. Bado dakika 1 kipindi kiishe. Bado dakika 1, mwenye kujibu swali hilo apate M-Pesa 500. Kiwa hakuna mwenye kulijibu dakika 1 hiyo, basi kipindi cha leo kitamalizika, zawadi kurudi tena kwenye Sauti ya Mzimle. Haikupata mshindi wa swali la leo. Haikupata mshindi wa swali la leo. Bado dakika 1. Naam. Bado dakika 1. Bado dakika 1. Haya, tuhesabu mpaka 5, imeisha ikiwa hakuna mwenye kulijibu swali hilo. 1, 2, 3, 4, 5. Game over. Hakuna mshindi wa swali la siku ya leo. Mpaka kufikia hapo, mpenzi vyangu wa sauti hii ya Mzimle, sina budi kuwaaga kwa kuambia kipindi chenu hichi cha Sauti ya Mzimle cha wapenda sana, na nyinyi kipendeni Na vile vile mkisikize kwa wakati kinapokuwa hewani, na mushawishi au mu tap screen, watu wengi waweze kuona, waingie kwenye kipindi na wachangie, waelimike, vile vile wapate faida ya elimu za tiba, dawa na marohani duniani kupitia sauti hii ya Mzimle. Wallahi nawapenda sana na kipindi chenu cha Sauti ya Mzimle cha wapenda popote muliko duniani, kipindi hichi cha wapenda sana, na tuwe pamoja katika kipindi hichi kila siku inshallah, tunapopata faida na mafunguzi ya elimu hii. Vile vile sina budi kuishukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi Program Manager, Sofia Ali Ahmed Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman Director, Evans Absolo Juma Managing Director, Mwanahamisi Muhammad Guyo mtayarishaji wa mavazi na Rukia Abdallah. Vile vile ningependa kusema vipindi vyetu vyote vya Sauti ya Mzimle, ikiwa utakuwa umekosa kipindi fulani, ukisikiza somo fulani, nenda YouTube, fungua YouTube, andika Mzimle Kaimu Idarus, Mzimle Kaimu Idarus, alafu utaviona vipindi vyote hapo na sauti za Mzimle. Utaona vipindi vyote hapo vya Mzimle pamoja na kazi zangu. Inshallah utasikiza hizo darsa kuelimika kama tunavyosema na kujua na kufahamu. Inshallah utatoka ujingani na utaitwa tena mjinga juu ya elimu za tiba, dawa na elimu za marohani. Manake watu wengi hivi sasa wako katika kiza cha elimu za marohani, na wengine wako katika kuyafanya yasiyopendeza, yasiyofanywa, na wengine wataka kufanya lakini hawajui watafanya vipi. Kipindi hichi kitakupa nafasi. Kipindi hichi kitakupa nafasi ujue namna ya kufanya nini rohani kwanza. Pili, rohani ana faida gani? Tatu, rohani yuwafanyiwa nini? Nne, faida za wewe kufaidika na rohani wako ni zipi? Na mwisho kabisa, je, rohani ni mwenzako au rohani si mwenzako? Amechange, amebadilisha mambo yako ya kimaisha au hatoweza kubadilisha? Hii ni faida ambayo katika kipindi hichi wanufaika, waelimika, vile vile wajuzwa, ili uweze kuelewa kuwa kuna manufaa makubwa na hawa marohani. Kuna faida kubwa kwa marohani, na wewe ukiwa na rohani kama uliye, nitasema wewe ni mshindi wa kuyashinda mazito ya hii dunia. Ni mshindi wa kuyashinda mazito katika hii dunia. Kila litakalokukabili utaweza kupambana nalo kwa njia za nini? Za njia za rohani wako. Mambo mengi sana rohani aweza kukufanyia akatatua matatizo yako kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na karama za Mfalme Kaimu Idarus. Vile vile rohani wako ana uwezo wa kukutoa kwenye maskini akakufanya ukawa tajiri, bora uweze kumlekea na kumkabili na kumfanyia mambo. Vile vile rohani wako waweza muona, si masala ya njozi, ndoto, kwa waambiwa tu ukiota au ote. Rohani wako waweza muona, ukazungumza naye, ukamtuma utumwa wako akakutumikia, na vile vile ukapata ulitakalo ambalo pengine miaka ya umri wako hujapata. Miaka ya umri wako hujapata. Marohani ni viumbe ambao wafanya kivitendo, si kimaneno, wala si kihistoria, wala si kipaukua pakawa. Lakini watu wengi hawajaelimishwa, hawajaambiwa, hawajafunzwa, na vile vile watu wengine wafichwa ukweli, waambiwa haya mambo ni shirki, sijui ni dhambi, sijui ni ushirikina, sijui ni uchawi. Watu wadanganywa. Hakuna hata siku moja shetani anayetoa mwongozo mtu awe atamfata yeye, atekufata, amfate Mungu. Daima shetani atakutaka umfate yeye, usimfate Mungu. Lakini rohani atakuongoza umfate Mungu ili kusudi usifanye nini? Usimfate shetani. Kwa hivyo hapa kuna alkital, kuna vita baina ya kheri na shari, baina ya zuri na baya, baina ya mganga na mchawi, baina ya utabibu na nini uchawi. Kwa hivyo hapa kuna difference kubwa sana. Watu watakiwa waelimishwe, wawakuze marohani wao. Si wewe